Msikilizaji, karibu sana kufuatilia madarasa yetu ambayo yanaendelea katika YouTube channel ya Lodness Enterprises. Karibu, mimi naitwa Mwalimu Almasi. Katika video ya siku ya leo msikilizaji, tunaweza tukaangalia namna ambavyo unaweza ukakata sabuni zako za vipande. Kumbuka kwamba kabla sabuni hujaikata kuwa ya vipande, mwanzo huwa ni sabuni ya mche inakatwa. Kwa hiyo hatua ya awali kama nilivyoelekeza katika video iliyopita, unaanza kwa kutengeneza slesi kama hizi za pinki ambazo zinaonekana, bado sijazikata miche. Sijazikata miche, na baada ya kuzikata miche basi zinapigwa chapa ya mzalishaji au muhuri. Baada ya kupigwa muhuri basi zinarudi katika mashine ya kukatia, ndipo zinaanza kukatwa kwa kipimo maalum kulingana na aina ya soko au unavyotazamia wewe mzalishaji. Kwa wewe ambao unapenda kujifunza ujasiriamali, tuna madarasa online ambayo ukinitumia message WhatsApp kupitia 0783 500 971 nitakupatia utaratibu mzuri wa kujifunza. Lakini pia vile vile kwa wale ambao wanapenda kujifunza kupitia soft copy, nimeweza kuandalia vitabu. Kuna kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Ni kitabu ambacho nimekiandika maalum kwa ajili ya wale ambao wanapenda zaidi kujifunza uzalishaji wa sabuni za vipande, sabuni za miche, sabuni tiba, sabuni za kuogea, sabuni za magadi pia, hatua kwa hatua namna ya utengenezaji. Mfano unakuta katika utengenezaji tunatumia caustic soda, lazima tuiandae siku moja kabla, na baada ya kupoa lazima tuipime kwa kutumia kifaa kinachoitwa hydrometer. Kwa hiyo ni muhimu sana msikilizaji ukapata elimu hii ili kujengea uwezo wa kuzalisha bidhaa zako mwenyewe popote ulipo. So tuna option mbili. Option ya kwanza ni darasa kama nilivyokuelezea, na option ya pili ni kitabu soft copy. Kwa upande wa vitabu pia nimeandika vitabu viwili. Kuna hicho Ujasiriamali ni Ajira ambacho kinazungumza hizi bidhaa ambazo tunaziona zinatengenezwa siku ya leo, lakini pia kuna kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ni kitabu ambacho ndani yake nimekuandikia liquid soap za aina zote, multipurpose, jiki, tiles cleaner, kuna shampoo, kuna shower gel, kuna hand wash, kuna jiki za aina zote, lakini pia ndani yake kuna batiki, kuna window cleaner na bidhaa zingine ambazo zinafanana na hizo. Kwa hiyo karibu sana, ujasiriamali ni zaidi ya ajira. Sasa unapokuwa unatamani kutengeneza sabuni, baada ya kuitengeneza umeigandisha masaa 24 imeganda, umeikata slice. After kukata slice, tunaileta katika mashine kama hii kwa ajili ya kukata vipande. Vipande hivi vinatakiwa viwe saizi moja na kile kipande kilingane na mwenzake. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanajua kwamba sabuni huenda inakatwa na kifaa kama kisu, lakini jibu ni kwamba hapana. Kisu hakiwezi kukata sabuni na ikatoka vizuri. Kwa lazima uwe na kifaa maalum. Unaweza ukatumia kifaa ambacho umekibuni kutokana na vile unavyofikiri kwenye ufahamu wako kwamba itatoka bidhaa nzuri. Lakini mimi nilikuwa nimefikiri kwamba nikitengeneza kibao au mashine kama hii itanirahisishia kazi zaidi kama unavyoonekana. Naweza nikakata vipande hata kama ni 5,000 ndani ya masaa mawili na bidhaa ikatoka vizuri na ikanirahisishia kazi, ikaniokolea pia muda. Kwa hiyo nakualika sana kwa wewe ambaye unapenda kujifunza, namba zangu hizo hapo. Ikiwa unahitaji ushauri wa namna moja ama nyingine, unaweza ukanitafuta na tukashauriana zaidi kuhusiana na ujasiriamali huu.